Msafara wa MPESA Sokoni umeingia eneo la Magharibi kwa kuzuru kaunti za Vihiga, Kakamega na Bungoma katika maadhimisho ya miaka 18 ya mafanikio ya huduma za MPESA nchini. Safaricom imeshirikiana na kampuni ya Royal Media Services kuandaa shamrashamra hizi maalum. Steve Shitera anaarifu zaidi.
Mirindimo ya ngoma ya Isikuti mjini Mbale, kaunti ya Vihiga, iliashiria kuwasili kwa msafara wa MPESA Sokoni katika ukanda wa Magharibi.
M-Pesa!
Wakazi walijitokeza kwa wingi wakiibuka na tabasamu baada ya kupokea zawadi tele kusherehekea miaka 18 ya huduma za miamala ya kifedha kupitia simu za rununu.
Wameboresha huduma yao, ni ya kufurahisha, kwa sababu kama wakati huu tumepewa bundles za 20 bob, unaweza weka 250 MB, utabrowse, utatumia kwa mambo yako ya haraka haraka.
Asante sana to the RMS network for the support that they continue to give us throughout our entire activities. We've had your presenters here with us, celebrating with us, exciting the crowds with us, and this is a great partnership. Again, speaking to the power of partnerships as Safaricom continues on its journey of growth.
Kaa rada mtu wangu, na ukipatana conman, forward hiyo namba kwa 333. Sawa mtu wangu, hatutaki conman kabisa. Data privacy, information yako iko very safe na Safaricom hawapeani information yako kwa mtu wowote.
M-Pesa imerahisisha maisha, au sio?
Kilele cha ziara hii ni hafla ya kukata na shoka ya MPESA Sokoni Festival itakayoandaliwa katika uwanja wa Mamboleo jijini Kisumu.
It's free. So if you want a good time, like for me, I'm excited to see Costa in the evening. He's one of my favorites. Come join us at Mamboleo Stadium.
Msafara wa M-Pesa unaendelea kutikisa miji na vijiji humu nchini. Msafara huo ukitarajiwa kaunti za Busia na Siaya hapo kesho. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Chwele, Bungoma.